Jamani, tafuta mume, pete nazo, pete nazo. Atakayekubali kuolewa, pete nazo. Natafuta mume, atakayekubali kunioa na pete kabisa. Hivyo mtaa kwa mtaa mpaka nipate mume, haijalishi kuanzia miaka 20. Kuanzia miaka 20 natafuta mume mtaa kwa mtaa mpaka kieleweke. Haiwezekani nimekaa miaka 40 bila kuolewa mwenzangu, kitu ambacho hakiwezekani. Sichagui, sibagui, miaka 20 mpaka miaka 100 natafuta mume, natafuta mume.
Mzima.
Mimi mzima.
Jamani dada, kimekusubi kitu gani jamani?
Tangu nizaliwe sijawahi kuwa na mwanaume. Kwa sasa hivi na miaka 40 natamua niwe na mwanaume na wanaume wote wanitaki. Kwa hiyo ndio maana naamua kutembea mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa mpaka nipate mwanaume.
Dada, mbona kama umri umeenda? Naona bango lako hapo umeandika unatafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi 100. Alafu naona umeshika kama pete hivi. Sasa hizi pete zinaashiria nini?
Yaani kimpata mwanaume ambaye atakayekubali kunioa, nimenunua pete mbili, tunavalishana afu tunaenda kumalizia kama ni msikitini au tunaenda kumalizia kanisani. Kwa hiyo nimenunua kabisa pete ile mwanamume wangu atakayempata asipate stress.
Jamani, kwa hiyo umejidhatiti kabisa kwamba ukipata mume uko tayari kuishi naye bila kikwazo chochote. Na kama je umepata mume hana pesa?
Mimi mwenyewe mtafutaji na nina hela, kwa hiyo mimi nahitaji tu mwanamume. Kwa hiyo sihitaji mwanamume ambaye yaani mimi yoyote ambaye atakayenisikia, atakayeniona kwenye mitandao ya kijamii, nahitaji mwanaume kuanzia miaka 20 mpaka miaka 100. Sichagui awe Mkristo wala Muislamu, sichagui maskini wala tajiri, mradi pate mume.
Majina yako unaitwa nani dada?
Naitwa Nai.
Baby Nai, alafu una jina zuri sana kweli.
Asante, nashukuru. Sasa niendelee kutafuta kazi yangu.
Haya dada.